It is Makaki TV, the home of any update, na leo ni siku nyingine tena tutakuja update nyingine, lakini kabla yote niseme asante sana kwa support yenu kwenye hii channel yetu ya Makaki TV, hata kufikia hii point ya kuweza kuhit 1.5 subscribers. Kwa ni point kubwa sana sana sana, na support hii imetokana na ninyi kuweza kushare, kuweza kusubscribe. So sina maneno mengi ya kuweza kuwashukuru hata kwa hii point. So naomba nisaidie pia kuweza kusubscribe, nisaidie pia kuweza kushare, hata kama usha share, usha subscribe, basi endelea kushare kwa marafiki, ndugu na jamaa. Lakini kama bado hujasubscribe, naomba nisaidie pia kusubscribe kwa hii channel. Nadhani itakuwa ukombozi kwa vijana wengi sana sana sana. Okay. So siku leo tutakuja tuna kitu kimoja tu kama mwendelezo kile ambacho tushaki upload mara ya kwanza juu ya SmartChoice Agency. So siku leo tuna point ya kuweza kujisajili, how to register and how to activate your account. Nadhani ni point ambayo anasumbua watu wengi sana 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 sana. Mtu anakaa ndani ya siku 3 siku 4 account yake haijakuwa activated. So naenda ku show how to register. Na watu wengine pia wanatamani kuweza kuregister lakini wanashindwa wapi waweze kuanzia. So naenda kwenda kuelezea jinsi ya kuweza kujisajili na process zipi uweze kuzifanya ili account yako iweze kuwa activated on time. Okay. Let we go together. Okay. Kuna hii video nisha upload mara kwanza hapa. Kuna hii inaitwa SmartChoice Agency Tanzania presentation. Okay, uta click hapa, unaweza click hapa, lakini pia unaweza click chini ya maneno ya hii video how to register and activate account kwenye SmartChoice Agency. Okay, so uta click ya maneno pale chini ya description ya maneno. Usha click kama hivi, mfano usha click maneno kama haya. Okay, so uta click haka mshale aka ka V aka, uta click hapa V. Okay, itakupatia hii jinsi ya kujisajili kwenye SmartChoice Agency. Utaikuta link hapa, lakini kabla ya click hiyo link kuna maelekezo. Hatua ya kwanza nasema username. Username andika jina lako moja, lakini pale mbele weka namba. Mfano tu Asha, unaweza kaandika Asha pale mbele ukaweka mwaka wako wa kuzaliwa, Asha 1990, au ukaweka tu Asha 07, au unaweza kutumia jina lako lolote lile, sio lazima liwe jina lako. Unaweza kutumia CR0, CR7, kwa hiyo jina lolote lile ambalo unapenda kulitumia, unaona. So hiyo ndio username. Mfano kama hapa unaweza ukatumia kama mimi nitumia makaki 01 au makaki 99, makaki 77, kwa ni wewe tu unaweza kutumia jina lolote lile. Okay. Utakuja utaweka namba yako ya simu. Namba yako ya simu utaweka namba ya Voda, Tigo, Airtel au Halotel. Utaanza tuna 07 au 06 kutokana na namba yako ilivyo. Pia hatua pili, hatua tatu ni kuchagua nchi. Hakikisha unachagua nchi. Kama ni upo Tanzania, just select your country, weka Tanzania. Na kama upo Kenya, just weka Kenya. Na kama upo Uganda vile vile. Okay, imekaa hivyo pia. Utakuja utaweka email. Kuna watu wengine wanashindwa pia kwenye email hapa. Okay, email ni kitu kidogo sana na hakina mara sana kwenye kitu yote. So unaweza kutumia majina yako ambayo unayo. Just andika katika herufi ndogo yaunganishe. Ukishaunganisha utaweka @gmail.com, @gmail.com. Ni kama hapa. Mfano mimi naitwa Makaki, si ndio? Nimeweka tu Makaki pale mbele nikaweka @gmail.com. So ni kitu tu ambayo inaeleweka. So usicomplicate sana, sijui Gmail sijui ya simu, hapana. Nadhani nipata pia hapo. Kwa sio na of course ile kitu. Okay, utakuja utaweka password yako. Ili ni neno lako la siri. So password ni siri yako wewe na usimpatie mtu yoyote. Nadhani nipata pia hapo. Okay. Kisha utabonyeza neno limeandikwa register. Ukishabonyeza neno limeandikwa register, itakupeleka kwenye page ya kuweza kulipia, na kuweza kuactivate account. Kuna maelekezo jinsi ya kuweza kulipia kule kwenye system moja kwa moja. So hebu tuende kwa pamoja. Ukishapeleka kwenye ile page utalipia. Ukishalipia zile taarifa utanitumia mimi. Kuna namba napita kwa screen hapo, lakini unaweza ukatumia mimi pia niweze kuishughulikia mapema ili uweze kuactivate account yako on time. Nadhani nipata pia hapo. Okay, hebu tuende basi moja kwa moja. So uta click link kama hivi. Okay, so itaload kwa kiasi then itafunguka. Itakuja kwenye hii page. You register, you are invited by Makaki 77. Okay.
Hii Makaki 77 isikusumbue sana. Hii ni yule mtu ambaye amekushirikisha. So na wewe ukienda kumshirikisha rafiki, basi link yako itakuwa hapa, jina lako itakuwa hapa juu. Nadhani umepata hapo. Kwa hatua ya kwanza wewe utaanza kujaza kwenye username. Kama nilivyokuisha kuelekeza, utaweka jina lako moja, lakini pale mbele weka namba. Unaona? Mfano unaitwa Asha, si ndio? Okay. So username utaweka hivi. Mfano unaitwa Asha, unaweka Asha pale mbele ukaweka namba. Mfano hapa nitumie tu Asha, Asha 100. Hiyo username sio na nafasi katikati, iunganike jina pamoja na namba. Nadhani nipata hapa pia. Okay, utakuja utaweka email. Email nisema kama una email just tumia jina lako pale mbele weka @gmail. Kama unavyoona mimi naitwa Makaki, pengine Makaki 45. Weka tu Makaki 45 pale mbele nimeweka @gmail.com. Kwa haina shida yoyote. Kwa just weka hivyo, then mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Okay, utakuja pia utaweka namba yako ya simu. Namba yako ya simu utaweka namba yako ya Voda, Tigo, Airtel, Halotel. Na kwa watu wa Kenya yes, ukatumia Safaricom au namba yako yote ambayo unaitumia kwa Kenya. So ukishaweka hapo basi mbona kaa fresh. Okay, utakuja pia utaselect country hapa. Utabinya hapa utaselect country. Kama upo Kenya utaweka Kenya, kama upo Uganda utaweka Uganda, kama Tanzania just weka Tanzania, just that like that. Okay, ushaweka hivi, utakuja utaweka password. Nadhani nipata hapo. Kwenye namba ya simu hapo usiandike code number, just write your name, write your number without a code number. Nadhani nipata hapo. Kwa code number itakuwa imesha presentiwa na country hapa na hii nchi hapa. Nadhani nipata hapo. Okay, ushaweka password hapa. Kama nikusha password ni namba, neno lako la siri. Kwa ni maneno yako ya siri ambayo unapenda kuyatumia, lakini yawe strong. Aniweka neno fulani ambalo atakuwa simple kuweza kulikumbuka, lakini sio common sana, lakini nadhani nipata pia hapo. Okay, ushamaliza utabinya neno imeandikwa register hili. So itaload kwa muda kiasi, then itafunguka. Itakuja kwenye hii page hapa. Okay, itakuelekeza namna kuweza ku activate account kutokana na nchi ambayo upo. Kama Kenya basi itakuja how to activate kwa watu wa Kenya, lakini kama kwa watu wa Kenya, wa Tanzania kama tulikuwa tunaelezea hapa, itakuja kwenye mfumo kuweza ku activate kwa watu wa Tanzania vile vile. Okay, so kuna mtandao mingi. Kama wewe unatumia Voda watakupatia jinsi ya kuweza kuactivate kwa njia ya Voda. Kama pia unatumia Airtel itakuja pia hivi. Utakuwa na binyaka kavia hapa, utachagua mtandao wako kama Halotel vile itakuja pia hapa. Kwa nidhamu nipata hapo. Kama Halotel pia inakuja hivi. So utaweka kiasi cha kutuma. Mfano mimi pengine natumia Halotel hapa. Kwa hapo unaweza ukalipa manually. Lipa tu manually hapo unavyoona hapo. Hizi process zifanye, then ukishazifanya manually, yani inaenda kwenye M-Pesa au kwenye Tigo Pesa au kwenye kama unatuma tu pesa nyota 150 nyota ngapi ngapi, then utatuma pesa. Ukishatuma pesa hakikisha unatuma hizi details kama zilivyo hapa, kuweka kwenye hii bill number hapa, then ushalipa, ukishatuma taarifa, tuma taarifa screenshot na namba uliyosajilia SmartChoice Agency, majina uliyosajilia line. Okay, ushalipia sasa, utatuma taarifa zako hizi hapa, screenshot ya message ya malipo bila kuicrop. Utakuja tuma namba yako ya simu ambayo umetumia kuweza kulipia. Utatuma pia jina la usajili wa namba yako ambayo umetumia kulipia pamoja na username yako. Nadhani nipata kwa namba na kwa namba yangu ambayo ipo chini hapo kwenye hii description. Nadhani nipata ambayo inaishia na 55 hapo chini. Kwa hiyo ukituma huko nita activate account, then nitawasilisha taarifa kwa CEO, then ata activate account moja kwa moja. Mambo yatakaa poa kabisa kabisa. Lakini hapa pia kuna namba ya WhatsApp, lakini ni vizuri ukawasilisha kwangu, then mimi nishughulikie mapema vizuri. Nadhani nipata pia hapo. Okay, nikutakia wakati mzuri na wakati mzuri zaidi. Ukihitaji maelekezo mengi sana sana tutazidi kuwasiliana, lakini next video nitaweza kuelezea namna kuweza kutengeneza pesa kwenye SmartChoice Agency. So nisaidie kusubscribe, nisaidie kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili hii app isiweze kuwapita kabisa. So that is so nice.